Hapa hakuna miungu ntaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme.
Nasema shangilia Bwana kwa makofi mengi. Bwana abariki sana. Tunaweza kuketi sana. Na kwa sababu nataka tuombe, kama kuna watu wako nje leo waingie ndani, Mama Shiro. Sitaki kuona watu wanakaa nje. Hata kama ako na mtoto mwambie ingie, fundisha huyu mtoto kukaa kanisani ndani ili apokee hizo nguvu za Mungu. Ziko hapa ndani, haziko nje. Amen. So siku ya leo kuna mambo nataka tufundishane hapa, sababu nataka tuombe. Siku kadhaa tangu siku, nafikiri tangia siku ya Tuesday hapo nimesikia msukumo ya maombi fulani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nimesikia msukumo wa maombi ambao tunaomba leo kwa hizo dakika zenye zimebaki, ili Mungu wetu aweze kuturejesha. Mungu hakujali mahali labda hakuna amani, lakini hapa kuna amani. Pigia Bwana Yesu makofi. Shika jirani yako mwambie hapa kuna amani. Kuanzia dakika hii amani ni nyingi kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akanipa kazi ama mzigo wa kuomba, because kuna baraka nyingi tumezizuia, because kila mtu labda anakaa kivyake, labda kila mtu ako na mawazo yake, labda kila mtu ako na mipango yake, lakini Mungu akisema kwamba tuombe kwa pamoja. Tukiomba kwa pamoja atatuletea baraka kwa pamoja. For example, nisema siku nyingine, saizi Kibata akiwa bilionea saizi atoe tithe hapa, atatoa tithe ya pesa ngapi? Milioni ngapi? Ni milioni 1 kweli? Oh, ni milioni 1. Milioni 1 nafikiri ni pesa mbili. Ni pesa mingi sana. Zinaweza guza watu wengi hapa, si kweli? Na Mama Jemima akipata bilioni nyingine, hiyo ni milioni ngapi zimeingia kanisani? Na hajatoa sadaka za hiari. Hajatoa sadaka zingine zozote, hata za shukurani atoe hizo. Utakuta tuko na vitu zingine sababu pasta sio kujipenda. Bwana asifiwe sana. Upendo inafungua njia. Sema upendo inafungua njia. Tukiwa na upendo, upendo unafungua njia. Maana saa hii watu wanapendana, njia zinafunguka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kuna watu hapa ndani ye. Saa ile kuna amani, saa ile kuna upendo, baraka zinashuka. Psalms 133 inasema kwamba wakati wako katika umoja ni kama mafuta inatoka katika kichwa cha Haruni inateremka katika ndevu za mkajokelia. Haleluya. Inateremka katika ndevu za, na kutoka katika ndevu za Haruni inateremka katika upinde wa nguo yake. Hapo baraka zinaingia. Bwana asifiwe sana. Na maana leo tutapata baraka, maana tunataka tuombe. Ningependa usikie ya kwamba ndani yako hujabeba mtu, ndani yako huna kinyongo na mtu, ndani yako hakuna mtu mlikosana mahali, ama ni kazini, ama mahali ulisikia maneno. Sisemi kuna kitu niko nayo, hapana. Lakini kila mtu anafaa kuwa na amani. Na mahali kuna amani na upendo, baraka zinashuka. Baraka hazikujagi mahali hakuna amani. Ni lazima tuwe na amani. Bwana asifiwe sana. That's why inasema kwamba wakati Mungu mbinguni walitaka kuumba mwanadamu, waliambiana kwa upendo. Ambia jirani yako, waliambiana kwa upendo. Wakaambiana na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Na mtu akaumbwa. Ni nani? Hebu muangalie huyo mumelingania na yeye. Huyo ndiye aliumbwa. Mwambie kumbe ni wewe. Mungu Akasema na tuumbe mtu kwa mfano. Lakini sitaki kujipenda sana, lakini aliumba mwanadamu. Mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni mwanaume. Kisha baadaye kasema huyu jamaa anakaa peke yake hapa, anasikia kama ako lonely sana, akasema nitamuumbia msaidizi. Jamaa akalalishwa chini na Mungu, hakuambiwa usingizi na kuja na atatolewa babu. Akalalishwa chini, akatolewa nani? Oh, no, ni kama Biblia. Akatolewa nani? Babu moja. Kisha baadaye ikaumbwa nani? Mwanamke. Ni nani? Hebu nione. Upata nini kweli? Niĩ ngire wa gũciarwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Katika upendo mambo makubwa inafanyika. Mimi huona wakati ule tunaomba pamoja na mke wangu jambo moja, tunaombea jambo moja, mambo inafanyikaga Bwana. Once short. Mimi nikiondoka nikienda nikiwa na huko namuuliza ũrarĩa thamaki ũmũthĩ kana ũrarĩa nyama ya mbũri? Sababu kuna baraka kutoka nyumbani. Na nyumba ya Mungu ikiwa na baraka, mwenye kuleta baraka ni nani? Ni Mungu. Huwa anaashiria baraka. Mvua inanyesha ya baraka. Haleluya. Praise the Lord. Hey. Lakini ni vyema kujua kwamba ili baraka ziingie na ukubali kushikana na Mungu, kunayo mambo mtu huwa anapitia. Mbeleni anapitia mambo mengi sana, mengi sana. Kwingine unadharauliwa, kwingine unatengwa, kwingine unasengenywa, kwingine unakosa, kwingine unakaa umaskini. Ili uwe na wimbo baadaye, ni lazima upitie mambo kama hayo, ili baadaye Mungu akuinue. Bwana asifiwe sana. Mungu hawezi akakuinua kama hujatoka chini. Chochote iko chini ndio huwa inainuliwa, inatoka chini, inainuliwa, inakaa wapi? Na that's why Biblia inasema kwamba anatutoa katika utukufu, anatuleta utukufu mwingine. Kisha baadaye tukikaa katika upendo, anatutoa huo utukufu, anatupeleka utukufu mwingine. Yaani hatua kwa hatua, akitupeleka juu, akitupeleka juu, akituingiza juu. Haleluya. Na watu watakuwa wakiuliza, na hawa walifanya kitu gani? Walitafuta upendo, na wengine walitafuta upendo na Mungu. Haleluya. Biblia inasema katika Psalms 129. Biblia inasema katika Psalms 129. Sitataka kukaa sana. 129 inasema kuanzia moja, inasema kwamba mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu. Israeli na aseme sasa. Wacha nirudie tena. Mukire tondu na nyumu anateseka maundu-inĩ manyu. Mlikuja maana hata nyinyi mshawahi kuteseka sana muda mrefu. Mambo mengi tunaomba kwa sababu tumeteseka. Bwana siwe sana. 129 nafikiri kila mtu ameona. Inasema kwamba mara nyingi wametutesa tangu ujana wangu. Israeli na aseme. Biblia inasema mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini hawakuniweza. Haleluya. Angalia sasa mimi, yaani kuteseka huwa tunatesekaga sana. Ambia jirani yako, huwa tunatesekaga sana hii dunia. Maana shaitani wakati walikosana na Mungu mbinguni aliteremshwa wapi? Hapa duniani. Na ndio naonaga makwaso, unaonaga tabia bovu, unaonaga vita, unaonaga madharau. Kiburi pia ilikuwa na shaitani wakati alikuwa juu mbinguni, akapandwa na kiburi, akasema atakalia kiti cha Mungu. Saa ile Mungu ameondoka tu kidogo, shetani akasema na mimi nikikalia hii kiti si mtaniinamia.
Na akaongea na wajinga wadogo hapo, malaika wengine, na wao wakasema, na kweli unaweza kuwa smart. Wakati Mungu aliingia, kana shaitani amekalia, hawakuongea. Alimshika koo, sema kimadharau, sema kimadharau. Alimshika koo kimadharau, akashika hapa, yani hapa koo na hapa, akamshika akamuinua hivi, alafu akamtupa chini, akamtupa chini, akamtupa chini, pa, akateremka bila mpango, akateremka pa. Lakini Mungu hakumnyang'anya nguvu. Shetani akakuja na nguvu zake. Sasa unaweza ona mama anadharau mtoto, mtoto anadharau baba yake, jamii hii inakosana jamii hii, watu hawa wanakosana watu hawa. Haleluya! Maana alikuja na nguvu zake, shaitani, wainga, ibilisi, goma, alikuja na vitu zake zote, na ili aweze kukosesha wengine, sababu siku inafika na yeye atashukuliwa na Mungu, atapelekwa katika tanuru la moto kule jehanamu wa shaitani, na yeye atakai kukufa peke yake. Ngoma ndarĩ hĩndĩ arenda kũherio peke yake. Yeye anataka kutafuta wazee wale wajinga, sababu mtu mjinga ni yule anataka kusikia vile shetani anataka, anafuatana na yeye, mara ni pombe, mara ni sigara, mara ni usherati, mara ni bangi. Ukiwa mwerevu na ujue wewe umeumbwa na mfano wa Mungu, wewe sikiliza mahubiri ya shetani. Kisha baadaye akapewa nguvu, tafuta wale mtashomeka na wao. Rĩu ũkĩona mũndũ akienda kuonania taramenya mũno, elewa ako pande gani. Bwana siwe sana. Bwana siwe sana. Hizo siasa unaona hata hizi duniani zinakuwa. Hii chama inainukia hii. Si kazi ya mwingine, ni ya nani hiyo tumesema? Ni kazi ya nani? Ukiona mtu anadharau mwingine ni kazi ya nani? Na munijibu. Ukiona mwingine akipiga mwingine ni kazi ya nani? Amen. Ukiona mwingine anapangia mwingine jamaa baya ni kazi ya nani? Whose report will you believe? Hallelujah. Ripoti gani utangonjea kusikia? Ni ripoti ya Mungu. Huyu ambaye alisema kwamba njooni kwangu mlio na mizigo mizito, wa mama kwa wazee, vijana, wasichana, watoto na kila moja, okai korenie athuri na atumia, anake na airĩtu, na nĩngũmũhurũkia. Lakini wengine tunaingiaga kwa Mungu tukiwa na nia mbili. Mungu akiweza nitaingia kwake, nikiona anakaa anashindwa narudi pande hii. That's why kuna waganga, kuna wachawi na kuna the worshiper. Kuria pia ironeka. Afadhali tujue kuna Mungu mbinguni naye habadiliki. Kuteseka tunateseka. Haleluya. Kuangushwa tunaangushwa sana, lakini kuna kuinuliwa tena. Ambia jirani yako kuna kuinuliwa tena. Wakati utasukumwa uanguke, ambia mwingine kuna kuinuliwa tena. Mwambie vizuri kwa nguvu, ndumwire ukenete utare mumakue nigetha amenye atĩ ona rĩrĩa mũgathirĩkanio mũgwe muge nĩ kuoyanagwo. Ũrĩa woyanaga rĩ anaitagwo Jehova Mungu. Huyu ambaye anainuaga watu anaitwa Jehova. Bwana asifiwe sana. Maana watu watajaribu kukupepeta. Siku moja wanafunzi wa Yesu kina Petro wakaambiwa na shetani, nyinyi shetani amepanga kuwapepeta kama ngano. Wakaambiwa msijali, mimi ninawaombea. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa wona mũndũ ena kiburi, ukiona mtu ana kiburi, Elewa, ameheherero. Ukiona mtu hataki kusikia wengine, elewa. Kiashokia. Haleluya. Ukiona mtu hataki kusikia wengine, anataka kushika bendera yake peke yake, elewa. Bwana asifiwe sana. Kuteseka tumeteseka, lakini kutoka leo tunasema enough is enough. Twina Ngai. Haleluya. Twina Ngai. Biblia inasema katika Ayubu, tuko karibu kuomba. Katika Ayubu 14:14-7 inasema kwamba kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Nasikia makaratasi bado, wacha turudie. Nasikia kama, wacha tusome tena. Nikisikia makaratasi naelewa. Ayubu ngapi? Ayubu 14 mstari wa ngapi? Hebu tusome tena, inasema aje? Kwani yako matumaini ya mti. Hebu hiyo kitu tukisoma hapo, hebu ingia ndani. Taigaitana thĩinĩ kĩroho hanini. Wĩcirie nĩ maũndũ marĩkũ marũgamĩte, tondũ nĩndĩrenda gũkwĩra thaa ici. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma, ujapokuwa mizizi yake hushakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama miche. Angalia mimi, angalia mimi. Hiyo jambo kusukumwa mara ni kuanguka, kuondoshwa, yaani kutoka wakati uliokoka no uthinĩkanagio, unasukumagwo tu, unasukumagwo tu, unajaribu kusimama. Na ndio unakuta siku moja mwingine aliniambia kwamba kuna mtu mwingine unaweza ona akiomba mpaka anaomba sana, hata kufikiri ni kujazwa. Kwingine si kujazwa, ni kusukumwa. Ambia jirani yako ni kusukumwa. Ni kweli kuna wakati amejazwa, lakini mara nyingi ni saa ile mtu amesukumwa. Umesukumwa. Saa ile umesukumwa, ndio unaweza kuta mtu akisema Ngai utiganirie niki. Wakati Yesu alikuwa msalabani, wakati wa kuteseka mpaka kupewa dhiki ambaye ni chungu sana, aliweza kulia Eloi Eloi lama sabakthani, yaani kusema Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniwacha? Alikuwa amesongwa, alikuwa ni kama amewachwa, ni kama alikuwa peke yake. Nyumbani kwetu kuna mambo mazito inaendelea. Mahali tunakaa kwa marafiki kuna mambo mazito inaendelea. Wengine hapa, sikia nikwambie, wengine kuna mambo ambaye umetaka kufanyia Mungu kazi, lakini unashindwa. Unajaribu kutoka kwa shimo, unashindwa. Unajaribu kujitoa, kinya ũkanoga ũkaremwo nĩ gũthiĩ kanitha, nginya ũkanoga ũkaremwo nĩ kũhoya, nginya ũkanoga ũkaremwo nginya nĩ kũruta sadaka, nginya ũkanoga. Baada ya kuchoka unaanza kushikana marafiki wengine. Hakuna siku watakwambia mambo ya kuomba, hakuna wakati watakwambia mambo ya kujitoa kwa Mungu, hakuna wakati watakwambia wakati wa kukaa na kukaa na utakatifu umefika. Hao ni kuambia, hey, noni ya mtu ũrĩa araugire, hey, noni ya Wetangula. Hiyo kazi ya mtu mwenye amechoka anaingia katika territory ya aina hiyo. Hakuna siku anakuambia tuikare kwa Ngai, Mungu anaweza. Yaani nakuta kiroho inadhoofika kwa sababu ya pepetwa pepetwa kama ngano, lakini Kristo anatuombea.
Bwana asifiwe sana. Kunayo matumaini ya mama ambaye ameamua kusimama na Mungu. Kuna matumaini ya mzee amesema kutoka leo nitamtumikia Mungu. Kunayo matumaini ya kijana ama mwanayuthi ameamua kusimama na Mungu, maana atapewa another chance. Excuse me? Yaani yeyote ambaye anasema niko hapa Bwana, and because you can use anybody, anything, I am standing here before you, use me, na atakutumia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kunayo matumaini ya mtu ukikatwa. Hiyo kipawa uko nayo, haleluya, ilidhoofishwa na watu na maongeo na tabia na maneno na shughuli, ikanyonywa mpaka leo hii vile ulikuwa unajitoa. Hata hapa kuna watu walikuja hapa wakiwa na moto sana ya kufanya kazi ya Mungu. Where are they now? Kunyonywa. Sema kunyonywa. Ambia jirani yako ni kunyonywa. Lakini kutoka leo kuna tumaini. Fungia mkono vizuri. Kuna watu ambaye walikuja hapo wakiwa na vipawa ama waliokoka wakiwa na vipawa, walitaka zifanye kazi wakati waliingia katika nyumba ya Mungu, lakini wakati waliingia wakaanguka kwa mikono mishafu, na kutoka hapo instead kipawa kifanye kazi, labda ni ya uimbaji, labda ni ya kuhubiri, labda ni ya maombi, labda ni ya nini, ikadhoofishwa. Ambia jirani yako ikadhoofishwa. Ambia jirani yako ikadhoofishwa. Mwambie vipawa mingi, ndũmwĩre wega, iheo nyingĩ nĩ imedhoofishwa na kiburi, imedhoofishwa. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũgakora mũndũ atuĩkire mũkristo wa kawaida, mũkristo wa kawaida, na kusema ile kiti ni mbaya, mngenunua hii rangi, hii rangi mlipaka huko si nzuri. Mũndũ ũcio nĩ mũnyue, huyo mtu amenyonywa. Karo ile roho alikuwa nayo takatifu ilinyonywa ikakwisha nguvu, akabaki na ushuhuda peke yake. Ndĩ kunie ona andũ magire athiĩ matu-inĩ no ngũthiĩ. Hiyo ni mtu amenyonywa. Mara kũgiĩ harĩ kwa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Enough is na kusonga, tutasonga mbele. Ambia jirani, mimi nitasonga mbele. Shetani apende asipende. Mwĩre wega na ujasiri ta pastor, nitasonga mbele. Shetani apende asipende. Tarũgama mwĩre wega, tarũgama mwĩre wega, kumwambia kusonga, nitasonga mbele. Shetani apende asipende. Haleluya, haleluya, haleluya. Inua mikono, sema haleluya. Shetani amepanga kupepeta wa Kristo, sababu najua wakati wake imefika ya mwisho. Arabanga o ũrĩa hakiri ciaku kinya ũtukũ mũndũ agĩe na meciria maingĩ, ũkore mũndũ etoro takia naoga mdomo uthire gũkakama kana ulienda kulala ama kupiga mdomo, unakuta mtu amejifunika na blanketi, lakini mekia hapa vile amekwazika, vile amekasirika. Tutafanya kazi ya Mungu namna hiyo, wapendwa? Ni lazima tuseme tutaamuka na tutaanza kusema kwamba apende asipende, ona twahonokire shaitani atekwe kaundu kau gakwamĩte gwaku mũciĩ nĩgegũkĩra. Ũtanauga amen. Niĩ ndinauga gakwa, ndauga gaku. Kaũndũ kau gakwamĩte gwaku mũciĩ. Haleluya, haleluya. Fanya hivi, hiyo mambo umejaribu kuombea, kairatirie twahoya ũmũthĩ, kuna mambo itaanza kufanyika. Tiario roho siongei mambo ya hapa. Hii ni mkutano tu kama ile ya Shifu, ni mkutano ya Mungu sasa hii. Aambie watu wake vile wanataka. Haleluya. Andũ merirwo metherie, makĩrega gwĩtheria, makĩrwo mahũre nguo ciao cia na igũrũ, cia na thĩinĩ cia ngoro ciao, makĩhũra magoti mao na burana ciao. Waliambiwa jitakase, Musa aliwaambia akitumwa na Mungu, wakaamua jitakase, hawakukubali. That's why unakuta mtu anakaa vile alikuwa anasikia ni hivyo. Tondũ turenda gukura, hutaki kuongezeka, hutaki kupaa, hutaki kuingia level ingine. Haleluya. Ni lazima tujifunze siku ya leo kuingia level ingine. Sema tutaingia level ingine. Mwambie mimi nitaingia. Mwambie mimi nitaingia. Ukiweza kumguza mguze, mwire umuthi mimi nitaingia level ingine. Kuri andu marugamite tu matienda kuhutia ũrĩa ũngĩ. Gwathĩka nĩ Ngai andũ a Ngai. Andũ angĩ nĩ mahĩtagwo nĩ irathimo nĩ ũndũ wa kũrega gwathĩka. Niĩ ndingĩhutia ũyũ. Basi uga ũrĩa ũroiga tũinũke. Sawa, Ngai njuge niĩ nyinũ. Mwĩre nĩ ndatua itua. Ambia jirani yako nĩ ndatua itua rĩa kũbuata Kristo tondũ nĩwe ũrathimanaga. Amen. Mwambie nimeamua kufuata Kristo, yeye ndiye huwa anabariki, na kutoka leo atanibariki. Hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega. Wangapi wako tayari kubarikiwa sasa? Wangapi wako tayari kubarikiwa? Moko moya ndambararia tukwamba kuhoya ithuothe. Kila mtu ajitakase, kila mtu aombe. Tutaombea nini? Tutaombea maisha yetu, si ndio? Dakika chache nitawaambia tu, wewe ndio uendelee, wewe ukire tu, wewe endelea kuhoya, endelea kujitakasa. Ukisikia utapiga magoti, ukisikia utainua mikono mulilie Mungu, utasikia utatembea ukikanyaga kila ngome maisha yako. Na wengine nasikia kusema tu, wengine wako na vipawa. Mungu aliwaambia wakuje na hizo vipawa wamtumikie Mungu hapa, walinyamaza. Maikarire thĩ makĩambia kũrora andũ ũrĩa mareka. Usipokubali kusimama leo, hiyo kipawa unanyang'anywa na inaenda kwa mwingine. Tini kugutunya mwenye alikupatia. Si Biblia inasema aje? Mtu yeyote ambaye haizai matunda, Mungu mwenyewe atakuja kuikata na kufanya nini? Na kuitupa chini. Bwana siwe sana. Bwana siwe sana. Chumvi inasemekana isipotoa ladha nzuri itamwagwa chini na kukanyagwa na watu. Hiyo kipawa ulipewa na Mungu, sio ya mchungaji atufurahishaye pastor. Bwana siwe sana. Haleluya, are we together? Sio ya pastor ati aone uko mbele sana. No, ni kwa sababu ya watu. Mimi sikuitwa mchungaji kwa sababu ya mke wangu na watoto wangu. It's because of you all. Ni kwa sababu ya nyinyi yote na wengine na wale wananifuata. Haleluya. Bwana siwe sana. Hizo vipawa ambazo zimelala, zingine zilikufa. Siku ya leo Biblia imetuambia kwamba kama kipawa kimekufa kinaweza kutoka tena. Maana ule mtu aliwekwa hiyo kipawa ako hapa na ameokoka. Haleluya. Na anaweza, hiyo kipawa kinaweza kufanya kazi. Wengine hapa ni manabii, wengine hapa ni missionary, wengine hapa ni apostles, wengine hapa ni pastors, wengine ni evangelists, wengine ni waimbaji, wengine ni worshipers, wengine ni manabii, wengine wanabii mambo ya watu, lakini walizuiliwa. Siku ya leo tunakata kamba zote, tunakatakata kamba zote, tunavunja kila kamba kinyume na Mungu katika jina la Yesu. Lazima watu wa Mungu wataenda. Farao akaambiwa, let my people go, ili waweze kunitumikia, na watu wa Mungu watatumikia Mungu wao ambaye ni Baba yetu wa mbinguni. Hawatazuiliwa tena, hawatapingwa tena. Kuna Mungu mbinguni anabadilisha hali, yeye ambaye anatengeneza njia baharini, mahali hakuna njia, na ile milango imefungwa ya baraka inafunguliwa leo katika jina la Yesu. Hatutazuiliwa tena. Do you want me to tell you something? Few days ago, I was very sick. Nobody knows. Pastor huko. I was very sick. Lakini mtu mmoja hapa hataki kusema ni nani. Mungu akamwambia vile pastor ako. Na nimekuwa nikiwaambia nitaomba mchungaji kichwa.
Na kondoo itatawanyika. Nilikuwa mgonjwa sana, lakini Mungu akapea mmoja wenu mzigo, akasimama na mimi. Na mimi tukashika mkono, hata huyo alikuwa pastor wangu wakati huo. Kaniombea. Maana ujumbe kama hii shetani angependa niyaseme. Lakini siku ya leo I am free. Hallelujah. Siku ya leo I am free. Minyororo yote imekatika, kamba zote zimekatika. Na shetani upende usipende, hawa watu wa Mungu watatumikia Mungu wakiwa matajiri. Amen. No wile intercessor sinoje makara matire na iratu cia goro. Te matingikara na kaguo kega. Intercessor ni watu ambao wako wanakaa vizuri. Natabiria intercessor waliye hapa. Kutoka leo Mungu wa mbinguni atawaongeza. Akiongeza maombi, anaongeza na utajiri. Mtu agoka karugamia gari yake pale. Haleluya. Mtu anakuja anasimamisha gari yake pale, lakini amekuja kuomba. Anawasha kibeti pale, anawasha simu pale, anaweka silent, agekira kadege. Nigetha ukaturia maru kana akoma thĩ flat. Akiomba mpaka gari yake inasikia ninabebaga mtumishi wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Ninakutabiria baraka siku ya leo. Haleluya. Nakutabiria kuinuliwa siku ya leo. Nakutabiria amani ya Bwana. Haleluya. Iwe juu yako. Tuinue mikono mbele za Bwana. Tuinue mikono mbele za Bwana. Nataka useme nyuma yangu, Bwana Yesu.